Naam. Usiku wa kuamkia leo, jeshi la Urusi limevurumisha makombora ya kutosha kuelekea katika kambi za Kiukraine ambazo zilikuwa zimejificha katika maeneo mbalimbali huko katika eneo la Donbas ambako vikosi vya Ukraine vilipanga kufanya mashambulizi ya kutisha kuelekea katika kambi za Urusi na maeneo mbalimbali, lakini kufuatia wanajeshi wachache ambao wamepata kukamatwa na kutoa taarifa za kiintelijensia, basi jeshi la Urusi limefanya mashambulizi ya kutisha kama ambavyo unapata kuona katika video hii, na mashambulizi haya yameelekea uelekeo wa kambi za Kiukraine huko katika eneo la Donbas ambako vikosi vya Kiukraine vilikuwa vimepanga kufanya mashambulizi mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, hususan ikiwemo mashambulizi ya kutumia makombora aina ya hypersonic ambao wamepata kutumiwa na mataifa magharibi. Makombora mbalimbali ambao wanaendelea kukabidhiwa Ukraine ni wazi kwamba wanashindwa kuyatumia, na hii inapelekea makombora hayo yanalipuliwa na huku mengine wakiyatelekeza na kukimbia vibaya mno kutokana na namna ambavyo Urusi imeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya mamluki mbalimbali wa NATO ambao ndio wanatumwa haswa kutumia silaha hizo ambazo zinatumwa na mataifa ya magharibi ambayo yamekusudia kabisa kuipoteza Urusi ama kuirudisha nyuma Urusi, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kutokana kwamba wanashindwa kuifikia hatua hiyo ambayo wao wanaamini kwamba wanaweza kupata ushindi na wakajisifia kwa dunia. Lakini Urusi kwa namna ambavyo inaendelea kuwadhalilisha kwa mashambulizi mbalimbali ambao wameendelea kuyafanya tangu kuanza kwa operation hii mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka hivi leo, basi wa Marekani wameendelea kupitia changamoto kubwa na wakati mgumu zaidi katika taifa la Ukraine katika kuisaidia Ukraine ili kukomboa maeneo ambayo yamepata kunyakuliwa na Urusi. Na sasa twende nikaendelee kukuangazia yale mashambulizi ambayo yamefanywa na malipuzi mbalimbali ambayo yamepata kutekelezwa na serikali ya Urusi dhidi ya serikali ya Kiev ambayo ni moja kati ya mashambulizi machache ambayo yamepata kurekodiwa na mashambulizi haya yamefanyika huko katika taifa la Ukraine. Kama ambavyo tumezoea, Ukraine hivi sasa imeendelea kuwa ni uwanja wa majaribio ya silaha kwa namna mbalimbali. Basi Urusi imezidi kufanya mashambulizi ya kutisha katika taifa la Ukraine mpaka hivi sasa, na hichi ndicho ambacho kinaendelea. Ni kwa mara nyingine tena tunazidi kukuletea ripoti kuhusiana na mzozo wa Urusi na Ukraine kama ambavyo tunapata kuonyesha katika video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa. Basi mashambulizi ya Urusi yamezidi kuongezeka katika uwanja wa kivita huko katika taifa la Ukraine. Jeshi la Urusi limeshambulia kwa makombora maeneo mbalimbali ya Ukraine, lakini pia limepata kulipua maghala mbalimbali ya silaha kama ambavyo unapata kuona katika video hii. Basi Urusi inazidi kulipua miundombinu mbalimbali ya Ukraine na huku ikiendelea kushambulia kambi za Kiukraine kwa makombora aina ya HIMARS. Hivi sasa basi yameendelea kurindima katika maeneo tofauti tofauti ya Ukraine. Nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali zinazohusiana na mzozo wa Urusi na Ukraine tangu kuanza kwa operation ya Urusi katika taifa la Ukraine mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka hivi sasa. Basi bado Urusi na Ukraine wamezidi kushambuliana kwa makombora na huku wakiendelea kutiana hasara mbalimbali katika uwanja wa kivita. Kufuatia uamuzi wa mataifa ya magharibi, yani Marekani na washirika wake ambao wameendelea kupeleka silaha mbalimbali pale nchini Ukraine na huku wakionyesha wazi nia ya kuisapoti Ukraine kwa maana kwamba kuishambulia Urusi kwa namna Zote na kwa nguvu zao zote na kwa juhudi zote. Basi na hivi ndivyo ambavyo taifa la Urusi limeamua kupambana nao kwa hari zote na kwa nguvu zote na kwa nia kabisa na wanakabiliana nao katika kweli kabisa, kama ambavyo tumepata kushuhudia mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea kufanywa na vikosi vya Urusi katika taifa la Ukraini dhidi ya mataifa ya magharibi ambayo yameendelea kupeleka silaha mbalimbali pale nchini Ukraini, na hii ikionyesha kwamba mataifa ya magharibi yamedhamiria kuifutilia mbali Urusi, na hii inapelekea Urusi kuendelea kufanya operesheni yake kwa viwango vya juu zaidi katika taifa la Ukraine. Mpaka hivi sasa mashambulizi mbalimbali ambayo yameendelea kufanywa na vikosi vya Urusi katika taifa la Ukraine ni mashambulizi ambayo yanatisha kwelikweli, kutokana na namna ambavyo mataifa magharibi pia yamedhamiria kupeleka silaha mbalimbali pale nchini Ukraine. Basi wanajeshi mbalimbali mamluki wa NATO wameendelea kukamatwa na huku wengine wakiambulia kifo kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na makombora aina ya HIMARS ambayo yameendelea kurushwa mara kwa mara na vikosi vya Ukraine mara kwa mara vinaendelea kuonyesha juhudi ya kutaka kukomboa maeneo mbalimbali ya iliyonyakuliwa na vikosi vya Urusi. Basi hii inapelekea wanajeshi wengi zaidi kuendelea kuzurika na mashambulizi ya Urusi kutokana na namna ambavyo wameendelea kutumia mbinu za kigaidi mbalimbali katika kushambulia mipaka ya Urusi, na kinachowakuta hivi sasa basi ni mashambulizi ya kutisha, na hususa kama ambavyo tunapata kukuwekea video ambazo zinaonyesha mpaka drones ambavyo zinaendelea kufanya mashambulizi mbalimbali, drones aina ya kamikaze ambazo zimefungwa na kamera mbalimbali za kisasa zaidi ambazo tayari zinaendelea kurahisisha mashambulizi ambayo yanaendelea kupangwa na vikosi vya Urusi. Silaha mbalimbali za NATO ambazo zimeendelea kulipuliwa na vikosi vya Urusi mpaka hivi sasa huko nchini Ukraine, basi ni silaha ambazo ni nyingi zaidi, lakini bado vikosi vya Ukraine vimeendelea kukabidhiwa silaha nyingi zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kupambana na Urusi. Mzozo huu kwa uhalisia hautoisha leo wala kesho, kutokana na namna ambavyo nchi za magharibi zinaendelea kupeleka silaha pale Poland, na silaha hizo zinaendelea kupelekwa moja kwa moja katika taifa la Ukraine, na silaha hizo moja kwa moja zinaenda kuripuliwa na kamikaze drones kutoka Irani ambazo zimeendelea kufanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa na kuendelea kutekeleza silaha mbalimbali za magharibi. Basi katika ripoti ambayo inaendelea ni kwamba huko Bakhmut mpaka hivi sasa vikosi vya Ukraine ambavyo vimesogea pembezoni kabisa mwa Bakhmut na huku vikiendelea kufanya mashambulizi ya kukera katika eneo la Bakhmut, basi vimeendelea kukutana na mashambulizi mazito kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vimeendelea kukabiliana nao wa Ukraine ambao wameambatana na vikosi vya NATO, yani mataifa ya magharibi hivi sasa yanaendelea kupata tabu katika kuisaidia Ukraine. Magharibi hususan Marekani ambayo imeonekana imejiingiza moja kwa moja katika mzozo huu na kuwa mfadhili namba moja dhidi ya Ukraine, basi ameendelea kupitia wakati mgumu na changamoto mbalimbali kutokana na namna ambavyo ameendelea kukutana na upinzani mkubwa, lakini bado hakati tamaa, na hii inapelekea vikosi vya Urusi kuendeleza mashambulizi zaidi, na huku nia yao kubwa ikiwa ni kuendelea kunyakua maeneo zaidi ya Ukraine, kutokana na kwamba Ukraine haiko tayari kuiachia maeneo ambayo amepata kunyakuliwa, basi itapata gharama zaidi kwa kunyakuliwa maeneo mengine zaidi, na ikibidi taifa zima la Ukraine likawa mikononi mwa Urusi kutokana na namna ambavyo wameendelea kuwasumbua Warusi katika maeneo ambayo wamepata kuyanyakua, ambao Warusi wanadai ni ya kwao kutokana na namna ambavyo wao walikuwa wameingia makubaliano na taifa la Ukraine kabla halijajiunga na NATO. Mpaka hivi sasa limeamua kujiunga na NATO. Hii imepelekea Urusi kunyakua maeneo hayo, na kunyakuliwa kwa maeneo hayo ndiyo sababu mpaka hivi sasa tunaona mashambulizi yanazidi kuendelea, lakini pia roho za watu zinaendelea kuondoshwa katika taifa la Ukraine, lakini pia maripuzi mbalimbali ambayo yanaendelea kufanywa, basi ni wazi kwamba miundombinu ya Ukraine inaendelea kuharibiwa vibaya mno, licha ya kwamba mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani ambayo ndio kiongozi mkuu katika kuisapoti Ukraine, basi ameiahidi Ukraine ya kwamba Kupambana na wao watapatiwa silaha, na hii inapelekea Ukraine kuendelea kujipa moyo ya kwamba wanaweza wakashinda kutokana na kwamba wanaendelea kupatiwa msaada wa kijeshi zaidi dhidi ya kukabiliana na vikosi vya Urusi. Ukraine ambayo pia inaendelea kupambana na Urusi kwa hali na mali kutokana na ahadi ambayo wamepatiwa na mataifa magharibi kwamba watapatiwa fedha zote za Urusi ambazo zimepata kushikiliwa na Benki ya Dunia. Basi Ukraine imeendelea kujitoa na kuendelea kupambana zaidi na vikosi vya Urusi kwa kutegemea kwamba watapata pesa hizo za Urusi ambazo zitatumika kuijenga Ukraine mpya. Lakini basi mashambulizi ambayo yanaendelea kufanyika huko, naona hata hizo pesa zinakuwa ni chungu kwa hivi sasa. Hata Marekani yenyewe kulingana na namna ambavyo imepoteza silaha nyingi huko katika uwanja wa kivita, basi ni wazi ya kwamba pesa za Urusi ni chungu, watazitapika kutokana na namna ambavyo wameendelea kukutana na upinzani mkubwa wa mashambulizi mbalimbali ambayo yanafanyika katika taifa la Ukraine. Naam, nikusihi bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo mara kwa mara tunaendelea kuwekea hapa, na hii ikionyesha utayari wa kupata taarifa mbalimbali ambazo tutaendelea kuwekea hapa mara kwa mara. Kutokana na vita ambavyo bado vinazidi kuendelea, basi nasi tunakuahidi ya kwamba tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zitakuwezesha kujua nini ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Ukraine dhidi ya vikosi vya Urusi. Na vikosi vya Urusi mpaka hivi sasa vimezidi kuzima mashambulizi mbalimbali ambayo yanapangwa na serikali ya Kiev katika kushambulia Urusi, na hii inapelekea vikosi vya Ukraine mara kwa mara kujikuta vinakata tamaa na kujisalimisha, aidha kukimbia na huku wakiendelea kulipuriwa. Hii inaonyesha wazi ya kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kuwa imara zaidi katika uwanja wa kivita ama katika operation ambayo wanaendelea kuifanya katika taifa la Ukraine.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.